Mawakala wa kuleta madawa ndani ya mkoa wetu huu wa Mbeya wasilete madawa feki kwa sababu ya urahisi wa kupatikana, kwa sababu yanauzwa bei ndogo. Tunaingiza vifaa feki kutoka nchi zingine jirani, mbegu feki, pembejeo feki. Kwa kweli tutashughulikiana, tutazinguana, tutanyoshana kama rula. Labda tusikujue, na kwa kuwa tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hatutaki kuchafua jiji letu la Mbeya, mkoa wetu wa Mbeya, kwa kuleta mbegu, madawa feki ya kutoka nchi mbalimbali. Lakini swala lingine, wataalamu wa ugani na wadau wengine waendelee kutoa elimu kwa wadau wote kuhusu matumizi sahihi ya mbegu na mbolea. Tunakwenda kuandaa mkakati maalum kwa maafisa ugani. Tunajua wanakaa sana maofisini. Kwenye uongozi wangu, nikienda kwenye kata yoyote nikamkuta afisa kilimo hana takwimu amefundisha wangapi, lini, wamepata elimu gani, alafu nakaa ofisini na pikipiki tumekupa, tutashuka na wewe jumla jumla, kwa sababu utakuwa unalipwa mshahara bure. Hatuwezi tukakulipa mshahara bure afisa ugani, alafu wananchi wetu wanateseka, hawajui elimu ya kilimo, hawajui wamwone nani ili waelimishwe mambo ya mazao, alafu wewe tunakulipa mshahara alafu hauonekani kwenye mashamba. Vaa buti, tukutane saiti, tukutane kazini. Ndio utaratibu tutakaokuwa nao. Awe na shamba darasa la kuelimisha wananchi wake. Afisa ugani gani huna hata shamba darasa? Wewe kazi yako kuzunguka tu hapa mjini. Sasa maafisa ugani wote ndani ya mkoa huu wa Mbeya, kila afisa ugani lazima awe na shamba darasa. Nitakapokuwa nakatiza huko kwenye wilaya, nitakapokuwa nakatiza kwenye wilaya mbalimbali na halmashauri, tukienda kukagua shamba lolote, shamba la kwanza la afisa ugani. Sasa nikuone wewe huna shamba alafu unajiita afisa ugani. Mimi ni afisa ugani. Hatuwezi tukaenda hivi tunalipa mshahara bure. Tunajua wana changamoto. Wengine tumewapa na pikipiki, lakini wanatumia pikipiki kubeba mikaa, kubeba watu wao, familia kubeba kwenye pikipiki na kulala nao mbele. Wanashindwa kwenye kuhudumia wananchi. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuliomba Baraza la Nafaka EAGC kuongeza kasi na ubunifu katika kuwaunganisha wakulima wetu na masoko, na pia niagize mamlaka zenye wajibu wa kutafuta masoko kutimiza wajibu wao. Na nitakutana, tuna kikao cha wadau wa kilimo, tunataka tujue nyinyi wenye mamlaka ya kutafuta masoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, mmetafuta masoko gani? Nani mnunuzi wa mahindi? Nani mnunuzi wa mpunga? Nani mnunuzi wa ngano? Tujue. Sio unakaa ofisini unafunga tai, unakwenda ofisini, unarudi nyumbani, unafunga tai, unaenda ofisini, unarudi nyumbani, huku ukiwa umevaa na koti langu la shilingi 3000. Kwa kweli tutanyukana kweli kweli. Tunataka kila mmoja atimize wajibu wake. Habari za kushikiana bakora kwenye utendaji kazi, hiyo hapana ndugu zangu. 10% ya vijana, pesa inayopatikana kwenye halmashauri, 10% ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Sasa tujikite zaidi kwenye kuwawezesha kwenye kununua vifaa vya viwanda vidogo vidogo ili waweze kuchakata mazao na kuweza kujikwamua kiuchumi. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo halmashauri zote za mkoa huu wa Mbeya wanavyotoa mikopo ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tujikite zaidi kwenda kuwakopesha vifaa ili watu waende wakachakate mazao, waongeze thamani ili waweze kujikwamua na walanguzi ambao wanalangua mazao kwa bei ya chini kabisa.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu.
Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.